Mwenyekiti wa kikao hichi, mimi niseme nilikuwa jimboni tangu nimemaliza bunge, leo nimerudi. Baada nilikuwa na ziara, alinipigia simu Buchafe akanambia, mkuu, kuna maelekezo ambayo uliyatoa ya watu wa takwimu, kuna kikao kinaweza kufanyika, naomba muda wako. Nikamwambia hata kama kesho mimi nipo tayari kuja kuongea na watu wa takwimu. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu, katika siku za maisha yangu nimefurahi katika Wizara ya Maji. Leo mimi nimefurahi sana sana. Tulikuwa na ugomvi mkubwa sana sisi wizara yetu ya maji, nyinyi mnafahamu ilipotoka. Ilikuwa ya wizara ya lawama na kero. Lakini tumepambana kadri ya kupambana, walau sasa hivi tumekuwa na matumaini makubwa na imekuwa wizara yetu ya utatuzi. Lakini mimi kila kukicha nilikuwa nawakalia kooni hawa. Namkalia kooni sana huyu nani huyu Buchafe. Namkalia kooni sana huyu Nyitambi. Naambia hizi nashindwa kufanya teknolojia ili watu hawa wa takwimu waweze kufanya kazi yao. Wakati mwingine tunaweza tukatoa taarifa, hata wewe mtoa taarifa mwenyewe unaona Niliwahi kufanya ziara eneo fulani, nikawa napewa takwimu ile ya maji. Yaani namuuliza, wewe unaridhika na hii takwimu unaoizungumza? Ananiambia mheshimiwa. Sasa yaani unaona kabisa. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, yaliyopita si ndwele, tugange. Nyinyi ni watu muhimu sana. Unaweza ukawa na nguvu usijijue kama una nguvu. Unaweza ukawa mkubwa, unaweza usijijue kama wewe ni mkubwa. Nyinyi katika wizara yetu ya maji ni watu muhimu, muhimu, muhimu sana. Jipigieni makofi mengi sana. Natambua sisi kwenye utendaji wapo baadhi ya wakuu yawezekana wasione umuhimu wa takwimu, wasione umuhimu wa upatikanaji wa data, wasione umuhimu kwa nini nyinyi mpo katika eneo hilo, hamjakuwepo bahati mbaya. Kwa hiyo maelekezo ambayo nayatoa Buchafe, na nitaandika dokezo mwenyewe kushindilia ili waweze kupata umuhimu, wawekewe mazingira wezeshi, kwamba watu wetu wa takwimu lazima wapewe mazingira wezeshi ili waweze kufanya kazi yao kwa uhakika na waweze kufanya mageuzi makubwa katika sekta yetu ya maji. Unamwambiaje mtu wa takwimu akupatie takwimu au akupatie data ili hali haujampa mazingira wezeshi ya kwenda kijijini, kwenda kule kijijini, kwenda kuona uhalisia wa hali ya mambo? Atapika tu data. Atafanya tu reference kwamba niliendaga mwaka ule, naona sasa hivi kidogo labda mambo anaweza akaenda vizuri sana. Hata gari iende lazima iwe na mafuta. Tunaelewana Buchafe? Gari iende inahitaji nini? Mafuta. Hata kama lita moja, lakini yasipokuwepo mafuta lita moja gari itaenda hiyo. Kwa hiyo lazima wawezeshwe ili kuweza kufanikisha majukumu yao. Hili ndio jambo la msingi sana. Ndugu zangu wana takwimu, sisi kama viongozi na wasimamizi wakuu wa wizara tutasimama kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu yenu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu kwamba ukibebwa kiuno kaza. Ndio hivyo bwana. Ukishajiachia utadondoka na shingo, utafanyaje? Utaivunja tu. Kwa hiyo hapa leo mshipa wa shingo unanitoka kubanana na hawa wakuu wenu ili mambo yenu yaende vizuri, lakini na nyinyi muweze kufanya kazi ndugu zangu. Mmeomba kazi, mna kazi, basi msioache kufanya kazi ndugu zangu. Lazima uone kabisa kwamba hii kazi ninayoifanya ambao nimepewa majukumu, Kuna watu wengi ambao wangeweza kufanya, lakini umepewa wewe ili kuweza kufanikisha hili jambo. Ndio tunachokisema hamna hamna ajuaye mwenye shamba, ndugu zangu. Kwa hiyo tunawaamini sana, nendeni mkafanye kazi. Eneo la pili katika swala la takwimu, hili naliweka hivi: kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuupdate zile takwimu kwa maksudi tu, hatumi. Lakini kuna mwingine anatuma lakini si data sahihi. Lakini kuna mwingine anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja hapa apate haki yake. Mtu asiyetuma, uwepo mfumo wa kumtambua fulani hajatuma, huyu tutashughulika naye. Lakini pia uwepo mfumo wa kumtambua mtu ambaye ametuma lakini data si sahihi, huyu pia tumpatie haki yake, tutashughulika naye. Lakini kwa yule ambaye anafanya kazi ya takwimu na kuhakikisha anahabarisha takwimu zake na zenye weledi na halisia, huyu mtu ambaye anafanya kazi hiyo, yapo maandiko ya dini anasema ukiifanya kazi mwisho utavalishwa taji. Watu wa namna hii lazima tutengeneze mfumo wa kuwariwadi ili wathamini kazi yao ambao walioifanya. Sekta ya maji ina mifumo mbalimbali ya kukusanya na kuchakata takwimu kwa lengo la kuimarisha upatikanaji wa takwimu na taarifa zenye ubora na kwa wakati unaotakiwa. Takwimu hizi ni muhimu katika kupanga, kutekeleza na kutathmini mipango mbalimbali ya sekta ikiwemo programu ya maendeleo ya sekta ya maji inayosaidia utekelezaji wa sera ya maji. Ndugu washiriki, pamoja na kuwepo kwa mifumo hiyo kwa muda mrefu, sekta yetu imekuwa ikikabiliwa na changamoto za upatikanaji wa takwimu zenye ubora na kwa wakati. Aidha, mifumo ya kielektroniki ya kukusanyia na kutunza takwimu kutoka idara na taasisi mbalimbali za Wizara ya Maji zimekuwa haziwasiliani. Nini maana yangu? Kwamba mpo hapa mnafanya kazi, lakini mawasiliano kwa maana coordination sio nzuri. Leo nataka niwaambie nyinyi wote hapa mmezungumza kwamba huyu yupo sijui usambazaji sijui maji mjini, kuna wengine wapo wa mabonde, kuna RUWASA, kuna watu wa ubora wa maji. Nataka niwaambie nyinyi wote wa baba mmoja wa mama mmoja, nyinyi wote ni Wizara ya Maji. Asitokee mtu kuwatenganisha, lazima mfanye kazi kwa kushirikiana. Nimekuona Nyitambi, upo na watu wa takwimu hapa, kazi itaenda vizuri sana kwa kushirikiana.